Aya, kwani umesharudi?
Eh, mam, umeshindaje?
Mimi nimeshinda tu hapa vizuri. Na mbona unakaa kupoeka hivyo?
Mama si ni teacher.
Ticha Benta tena? Ama ticha mgani?
Eh, mama, Teacher Benta.
Amefanya nini? Ama tena amekulisi yako atiti za punuasi za papa yako?
Hapana mama. Sio stori za daddy.
Na si useme pasi amefanya nini?
Mama si ametuweka tunakaa na wavijana. Tunakaa na wavijana kwa nini? Desk moja.
Sasa hiyo tu ndo kitu umekucha umefura mashafu hadi inashinda mandasi ya pama.
Mama, wewe unadhani tu kuwekwa kukalishwa na wavijana ni vizuri? Si wavijana wanakuanga na tabia mbaya.
Tabia gani mbaya? Sisi tukisoma tulikuwa tunakalishwa na mandume. Ndume inanuka, inatoa harufu, inatupa harufu na tani ni kondo imenyeshewa. Na akifungua mdomo, anatoa mouth out wall, unadhani ni mkufi.
Mama, pengine nyinyi amuko mnakalishwa katikati. Sisi tumepangwa. Alafu unapata unakaa unakalishwa katikati ya wavijana mama.
Kukaa katikati sio isu. Isu ni uconcentrate kile mwalimu anafunza. Unajua hata vile wamewamix hivyo inasaidia kupunguza kelele na mitomo mingi. Mkikaa wasichana pule sionangi hapo kitu mnafanya ni mchezo kwa class.
Mama, hata wewe tu nakushuku. Nakushuku tu hata pengine wewe ndio umeambia ticha tupange hivyo kwa sababu hata sioni ukinisaidia.
Sasa umetaka nikusaidie kwachi?
Si mama, upigie ticha simu ama uende tu shule umkataze ati mimi sikaangi na wavijana.
Turufosa.
Eh, mama.
Kama utaki gender biased, inaitwa biased ama balance. Kama utaki gender biased, vile wenzako wanakalishwa na fulani, tafuta papa yako, enda umwambie akutengeneze desk yako peke yako uende nayo shule. Wacha kunisumbua hapa akili, tumbafu.